Mheshimiwa Rais wetu hataki kiki. Unajua kuna wengine wanataka Mheshimiwa Rais kila anachofanya au anaonekana. Rais Samia hayuko hivyo. Rais Samia kama angekuwa kila anachokifanya analeta kamera imulike watu waone, nadhani mngeona hadi maajabu makubwa sana. Lakini Mheshimiwa Rais yeye anatenda kwanza na anatekeleza majukumu yake. Yanaonekana. Nyinyi mnashuhudia tu vitu vinaonekana. Uongo kweli? Mkoa wa Mbeya huu ulikuwa na changamoto nyingi na bado tunaendelea kuzifanyia kazi. Tunazo kilomita za lami zinakuja, tunazo barabara hii njia nne zinakuja. Wanyakyusa wenzangu na Wakinga, wale wengine makabila yote, Wasafwa wote tutakuja kushangaa barabara za kuvuka kwa miguu za juu kwa mara ya kwanza. Na najua tutalala pale barabarani, tutakuwa tunafurahi tu. Wanyakyusa oye, Wasafwa oye. Kwa haya mambo yote ni Mheshimiwa Rais anayaleta. Ndio maana nawaambieni sisi ndo machawa wake, sisi tutaeleza kila kona. Sisi ndo machawa wake, sisi ndo watu wa kueleza kila kitu alichokifanya. Maana yeye sio lazima aseme, sisi ndo tutakaomsemea. Na kila mmoja usipate aibu kusema, sema yale ambayo amefanya Mheshimiwa Rais. Tumejenga madarasa hapa, sisi tulikuwa tunapeleka watoto darasani sasa hizi. Lakini watoto wetu wanaenda wanarudishwa shuleni. Eti madarasa hayatoshi. Kuna sasa hivi watoto wanasoma kwa zamu. Zamani ilikuwa mtoto akikaa akienda asubuhi, mwingine anaingia saa 6, mwingine anaingia saa 9, mwingine anaingia saa ngapi, mwingine akifika saa 9 analala na usingizi. Au akirudi nyumbani anapitilizwa nyumbani kwake kwa sababu ya kuchoka. Lakini sasa hivi wanaingia asubuhi saa 6 amerudi nyumbani, ameshapata elimu yake safi, madarasa yameongezeka. Sasa tunataka tupewe nini? Gunia la chawa tuhangaike nalo? Tunataka tupewe nini wa Tanzania? Yaani mimi nashindwa kuwaelewa, lakini tutaelewana tu. Kazi iendelee.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais sababu ametuwekea madarasa mazuri, yamepunguza utoro, na sisi tunatokea katika kijiji vya wakulima na wafugaji. Utoro ulikuwa mwingi kwa sababu kulikuwa kuna upungufu wa madarasa na madawati. Wanafunzi walikuwa wanakaa chini, lakini saizi katuletea madawati na madarasa akatujengea. Tunaahidi kusoma kwa bidii na kwa juhudi zote.